Bungoma baada ya Wizara ya Elimu kusambaza vifaa vya sayansi. Vifaa hivyo vinanuiwa kuimarisha masomo ya sayansi kwa shule za umma na zile za kibinafsi katika kaunti hiyo baada ya kubainika kuwa shule nyingi zimekuwa zikikosa kunawiri kwenye masomo kutokana na ukosefu wa maabara. Aidha, walimu wa shule ambazo hazikupata vifaa hivyo wametakiwa kuvinunua kwa manufaa ya wanafunzi wa shule zao.
These science kits are kits that have been approved by KICD for teaching and learning in primary school. By primary school, I mean from grade 1 up to grade 6, but specifically grade 4, 5, and 6. Therefore, we are bringing them out so that the teacher can find it easy to teach the sciences at primary level. Our target as SEPU is to ensure that we are availing our affordable material for teaching and learning of sciences in the country. We are here in Bungoma courtesy of the KPIL program under the Ministry of Education that is targeting Bungoma among other counties so that they can be able to improve the learning outcomes, specifically in science areas.
I'm very happy that most of our teachers have taken this opportunity to procure this equipment that will help in matters science teaching. Like you will have realized, most of our schools will not have enough infrastructure to put up the science laboratory like it is the case in secondary schools.
Wanafunzi wetu wanaenda kufanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi, tukiona kwamba wanafunzi wetu wamekuwa wakifanya vibaya kwa sababu hawana mazoea ya kutumia hivi vifaa. Kwanza ndio wanaenda kuviona kwa mara ya kwanza.
Tunafurahia sana mpango wa serikali na tutajitahidi kuona ya kwamba masomo katika wilaya ya Bungoma inafanya vizuri hasa kisayansi.